Shemeji, sikiliza nikwambie. Mimi hayo maneno yenu siyapendi wala siyataki hapa. Sijui unanielewa? Haya masuala yenu na mke wako mkamaliziane huko. Mimi hapa kelele nyumbani kwangu sitaki.
Mimi niliamini kabisa utampa ushauri mzuri. Bana, hawa wanaume wanakuwa kama kidogo wamechange kidogo, ila nakuomba tu ndugu wangu vumilia. Umekuja umempa ushauri, mimi aniache. Haya, angeniacha mimi ningepatia wapi? Yaani mimi ni usingizi wangu ningeupata wapi? Kwa hiyo ningekuja kwako ungesikia vizuri.
Bwana we, sikiza nikwambie, hizo kelele ulizozoea kumpigia mke wako, sijui ukanipigia mimi nyumbani kwangu. Sijui unanielewa? Nenda huko ukapigane na mwanamke wako na sio mimi.
Sasa naomba unisikilize. Kama nilivyokuambia awali, sihitaji kugombana na wewe. Ninachokuomba, anapokanyaga tena hapa kwako, ushauri wako wa kipumbavu usimpe. Tafuta ushauri wa kumpa ili mimi na wewe tuendelee kuheshimiana.
Kwa heshima ipi? Kwa heshima ipi ya kumpiga mdogo wangu? Ndio heshima?
Acha hii tabia yako ya kipumbavu. Sina mengi.
Kumbe, kumbe we mnafiki, kumbe, kumbe, kumbe we msaliti. Oh, rafiki.
Karibu.
Asante dada, mambo
Poa, mzima?
poa. Naitwa Jipanchi. So unamjua brother Ben?
Ndio namjua.
Okay, bwana. Samahani, wewe najua ni mke wa mtu ila Ben bwana aliniagiza.
Alikuagiza nini?
Ben kaniagiza nije nikutongoze.
Yaani yule mzee akomi. Unajua akomi eh? Yaani ameshakuja hapa nyumbani nishamkatalia. Kaagiza hao vijana wake nishawakataa. Bado tena akomi anakuagiza na wewe?
Sasa bwana ndio hivyo, mimi nimekutana naye pale akaniambia nije nikwambie kuwa anakupenda sana.
Sasa nimekuagiza wewe. Sasa na mimi nakuagiza wewe. Nenda ukamwambie. Yesi anajua mbele. Sasa mimi najua ya nyuma. Mfikishie ujumbe huo.
Sasa mimi ngoja niende kwa sababu nikaona sio vyema nisipofikisha nani ujumbe wake, kwa hiyo ndio nilikuwa nakuletea ujumbe wake.
Sawa. Itapendeza sana.
Haina noma, ngoja nikamwambie basi.
Poa.
Haya.
Poa, vipi mwanangu, hivi huo mjezi wako umeskaniwa kweli huo?
Acha zako bwana. Nianza kusikana kusikana. Mbona hujanunua kama kusikana? Mbona hauna?
Mimi jazi yangu ipo mtaani.
Uko mtaani tamba nayo kama mimi Yanga yangu mwananchi, umeona hii? Hii mwananchi. Hapa achana na hayo kwanza. Mimi naona kama tunakaa hapa maskani kiboya boya kama marufa. Mtafuta hata kazi mwanangu tufanye.
Kuna njia hizi mbili. Njia ya kupata hela kihalali na njia ya kupata hela sio ya kihalali.
Kazi za kihalali nishazichoka. Unafanya na upate kitu chochote. Hadi tufanye hizo kazi haramu tu basi.
Utaweza?
Eh.
Usiku kichochoroni pale. Tunamteki mtu tunamfokoa.
Sawa tunamtaiti. Sema tukikamatwa je?
Na tukipata hela je?
Kibala hela furaha, ila tukikamatwa furaha kwa tunarudia bwana.
Hela unapenda ila kufanya kazi hauwezi.
Usikaushe bwana.
Ila bi mkubwa wako azingui.
Azingui bwana.
Baridi. Usizingue basi.
Yaani naona kukaa hapa tena ni kama tunajichoresha zaidi. Mimi naondoka bwana.
Mimi zako hapo nipo maskani nimetulia.
Nipitia.
Baridi.
Karibu wa ukweli wangu.
Asante.
Najua ule mpango kidogo umekwenda ndivyo sivyo. Nilikwambia leo ndio ile siku kabidhi ule mzigo nilikuahidi, lakini kutokana na changamoto zangu zimekuwa kidogo zimekwenda tofauti,
Yaani ushaanza. Yaani mimi nilijua nikija nachukua mzigo mimi naondoka. Tena umeshaanza ngonjera zako. Hivi mwanaume utaacha lini uongo?
unashindwa kunielewa. Mimi sio mwongo mwongo, na hasa kiwa mpenzi kama wewe Kongo pia Kongo, mimi naona matatizo.
Yaani kwa jinsi ulivyo muongo, kama ungekuwa ni msanii, ungekuwa una albamu sasa hivi. Kwa kweli, yaani uvumilivu huu ni wa mwisho. Yaani usiponipa hiyo pesa, mimi na wewe kwa kweli sitoweza.
Maana yangu ipo hivi. Kule bandari kuna kazi tumezifanya. Walituahidi siku niliyokuambia leo ya pesa zetu zote. Mimi nakuamini sana. Alafu nakukubali sekta zote, idara zote. Hakuna mwanamke ambaye namkubali kama wewe. Wewe mwenyewe unatambua. Sasa ikiwa ile projo projo nyingi, yani unaona kama unataka kukusha vile, na kati mimi nilichokuambia kipo sahihi. Na nikipokea hiyo pesa hapo hapo nakupiga milioni 1.
Milioni 1?
Yeah.
Mimi nitasubiri. Yaani nafasi ninayokupa ni ya mwisho. Yaani kama ukiendelea kunidanganya kwa kweli mimi sitoweza. Siwezi.
Kuwa na amani baby, wewe ndio kitulizo changu.
Ole wako sasa isitiki hiyo issue.
Unaona sasa baby, mipango ndio hii, mshikaji ndio huyo hapa anapiga simu. Tulia ili uje kuikamata. Mimi nakupiga yote milioni 1 na mwenyewe utafurahi.
Sawa.
Kuwa na amani. Baba. Kama kawaida mwanangu.
Inakuwaje mdogo?
Fresh bro.
Nafikiri J Punch, si ndio?
Ya, mimi J Punch.
Sawa. Ehe. Ilikuwaje maana nimesikia umekuja nyumbani kwangu.
Nyumbani kwako?
Kuja nyumbani kwangu ndio.
Sijafahamu ni nyumba gani ambayo nilikuja. Maana nimepita nyumba nyingi sana.
Basi ulitumwa na Beni uje kumwambia sio upumbavu na mke wangu masuala yenu sio upumbavu anampenda sio na nani. So
Kweli ndio niliagiza na brother Beni.
Ila labda nikuelekeze kitu kimoja. Usipagawe na ugoko, huo urefu tu. Wewe bado mtoto mdogo sana. Katika maisha ili ufanikiwe inabidi utumie sana akili. Kuna baadhi ya vitu usipende kupelekwa tu, mtu anaamua fanya hivi unafanya, tumia akili yako. Kuna mambo mengi, kuna ndoto zako, kuna vitu vitakuja kukuharibia maisha yako.
Sawa bro, lakini ujue ni masuala tu ya njaa ndugu yangu, aliniambia atanipa hela.
Ndio maana nikakwambia kuna vitu inabidi utumie akili yako, itakuja kukuharibia future yako. Kwa sababu yeye anaweza akakupa labda amekupa sana 20,000 10,000 ambayo mwenyewe ukiweka jitihada unaweza ukaipata hiyo. Kwa hiyo achana na huo ujinga, kwa sababu mimi sina tatizo na wewe, sina tatizo na mtu. Ila achana na hizo harakati. Huo upumbavu wake kama anahitaji kufanya mwache mwenyewe. Tumeelewana sio? Au amsikiage watu wanapakwa mafuta kwa ajili ya wake za watu, si unasikia hilo swala?
Sikia, yupo kweli.
Unachukulia movie zile au? Zile kweli watu wanaumia.
Sasa kaka, nitajitahidi, nitakuwa makini.
Basi fresh.
Fresh.
Ah, mpira jana umeenda vizuri. Lakini sitaki kukanyaga tena.
Kuja hata kuzingua sababu
Naanza kuzingua.
Ah, afadhali shenzi kukutana ni wadogo. Mambo vipi?
Poa, shikamoo.
Marahaba, shwari?
Kama kawa.
Marahaba. Sasa sikia. Nataka nikupeni kazi wanangu.
Kazi gani?
Bwana kazi rahisi tu kwenu. Kuna mdada mmoja anaitwa Amanda. Mnamjua huyo?
Amanda, shamjua.
Mnamjua eh? Nataka mkaniitie.
Wakuitie.
Ya.
Hilo limeisha mzee.
Ila mzee sasa mpa zipo.
Sikilizeni watoto. Yeye bado watoto wadogo sana. Kuna mnapenda penda sana pesa.
Ila mzee tukikamatwa si kule tunategemea nini?
Afu hii kazi ukiangalia mzee lazima ulipwe. Hata wewe unafanya kazi na unalipwa.
Ah, kwa hiyo umeitia katika kazi au sio? Kama kazi zingine au sio?
Ile kazi.
Basi haina shida. Ila nini? Haina shida. Katika masuala ya pesa. Kwangu mimi inakuwaga sina usumbufu. Nyie fanyeni kazi. Atapokuja tu sister hapa, mkaniletea hapa, nikamtia mikononi mwangu, nafurahi.
Lakini mzee kumbuka, cha bure hakuna. Cha bure shikamoo tu.
Acheni mambo mengi. Fanyeni kazi alafu ile mambo mengine yanaendelea. Au sio?
Sio na mashaka kabisa.
Fanyeni kazi wanangu. Dogo Chanchida.
Ile ile.
Ile ile.
Kubali mzee.
Hamna shida. Poa poa.
Mzee miayusho watata.
Mzee wa ovyo.